Tangaze TV. Full Deliverance.
Asifiwe.
Apewe sifa Yesu.
Mimi napenda kumshukuru Mungu. Jumapili, kabla ya Jumapili nilikuwa naumwa. Kuna ugonjwa unanisumbua hapa kifuani na huku mgongoni.
Unaitwaje huo ugonjwa?
Unaitwa chembe.
Unaitwa chembe.
Chembe.
Wangapi wanajua ugonjwa wa chembe? Ugonjwa wa chembe ni ugonjwa aina gani? Maana mimi ndo nausikia leo. Eti ni aina gani ugonjwa wa chembe? Kwenye moyo.
Hapa kifuani na huku mgongoni.
Yaani inaitwa chembe ya moyo. Kwa hiyo ni unakausha damu.
Yaani unakuwa unakauka tu, unajisikia vibaya, unaweza ukachoka hata kabla hujafanya kazi. Yaani mwili unakuwa unajisikia tu vibaya. Basi nikamwambia baba, akasema usijali, utaombewa tu utapona. Jumapili kweli nikaombewa, nikasikia mabadiliko katika mwili wangu. Lakini kadri ninavyozidi kuendelea tangu Jumatatu na kuendelea mpaka leo, ule ugonjwa siusikii tena na ile hali haijitokezi tena. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Makofi kwa Yesu aliye hai. Bwana anaponya jamani. Amen. Yesu anaponya, fuata kanuni utakutana naye. Amen, amen. Dada ubarikiwe, Yesu amekuponya. Amen, amen. Kipo ambacho unapenda sasa mwambie Mungu.
Nitaendelea kumwamini na kumtumikia.
Kipo unachowaambia wengine hawa walioko?
Waendelee kumwamini Mungu, wasikate tamaa.
Mungu anaponya.
Mungu anaponya.
Pigia Yesu makofi mengi. Jamani, tuendelee kumwamini Mungu na kung'ang'ania zaidi, Mungu anaponya. Amen.
Amen.
Haya, karibu mtu mwingine.
Na mimi pia napenda kumshukuru Mungu kutokana na changamoto niliyokuwa nayo hapa nyuma katikati pale kazini. Kipindi nafika pale, nikirudi nyuma kidogo ili kutoa ushuhuda ambao wa matendo makuu Mungu aliyonitendea mahali pale. Ile kazi kuipata mimi ni Mungu tu alisababisha, akatolewa mtu na mimi nikawekwa mahali pale kwenye ile nafasi yake.
Amen.
Sasa kuna wengine ambao hawakupendezwa na lile jambo, wakageuka kuwa maadui zangu, kunipiga vita, kwenda huko na kule, ili kusudi ya kwamba mimi niondoke, afu wamlete mtu wao ambao wanamjua wenyewe. Kiukweli nilipitia wakati mgumu. Yaani, unajua unapokuwa kwenye mazingira ya kazi, unafanya kazi na wenzio, afu hakuna yoyote anayekupa ushirikiano, waga mazingira yanakuwa ni magumu. Nilizidi kumwomba Mungu, lakini kadri ninavyoomba Mungu, wao wananizunguka, wanaenda kwa bosi wangu kuchonga maneno mengi, kusingizia kwamba yani vitu vingi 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 sana. Ila mimi nilizidi kusimama. Nilivyokuja kumweleza baba, akaniambia usiogope, Mungu atakupigania. Akanipa andiko moja na nikasimama nalo na nikaomba, nikamwambia Mungu, naomba unionyeshe ni nani anayenizunguka kwenda kunisemea ubaya kwa bosi wangu kwamba mimi sifai. Kama ninaonyesha juhudi, jitihada zote ninafanya kwa kadri ninavyoweza, lakini bosi yeye analeta malalamiko ya kwamba sisimami vizuri kwenye nafasi zangu. Mungu huwaga ni mwaminifu na ukiomba lazima akujibu. Akanionyesha mtu mmoja, yani rafiki yangu wa karibu kabisa, na ndo tupo kwenye kitengo kimoja. Na huyu rafiki yangu ndo yule yule ambaye alikuwa ni mdogo wake aliyefukuzwa, yani aliyetolewa kwenye hiyo nafasi nikawekwa mimi, ndo alikuwa ni mdogo wake, mdogo wake kabisa. Sasa yeye ndo alikuwa ananipiga vita kila siku, kila siku, kila siku ndo alikuwa ananipiga vita. Na Mungu ndo akanifunulia picha kwenye ndoto, yani anayoyafanya. Alijaribu kuingia kwenda mpaka kwenye waganga wa kienyeji ili kusudi anishambulie mimi, yani niachishwe kazi tu hivi hivi. Na majuzi nilikuwa navuka bonde hapo, nikasikia hali ambayo si ya kawaida katika maisha yangu. Nikasikia mapigo ya moyo yanaenda mbio sana, joto likatoka sana sana, yani kaona kizunguzungu kizunguzungu, yani kaanza kufunua maandiko, natamka maandiko na kushinda shetani na kumpinga, yani maandiko mengi. Katumia silaha zote za maandiko, nikawa nakemea mpaka kufika nyumbani. Nilitumia muda mrefu sana.
Nikafika nyumbani najisikia mchovu, nikajipumzisha pale. Mimi nikachukulia kwamba ni hali ya kawaida, kumbe yalikuwa ni mashambulizi makubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Hazikupita siku mbili tatu hivi, hali yangu ya kiafya ikabadilika. Nikawa nimebadilika kiafya, nikajisikia homa. Ila mimi nilizidi kusimama kwenye maombi, nilimwita Mungu aendelee kusimama, lakini kiukweli mpaka leo hii yule yule niliyemuona kwenye ndoto, kwa sababu sikumuona mara moja, nilizidi kumwomba Mungu. Nilipomuona mara ya kwanza nikamwomba Mungu, naomba unithibitishie kwa mara nyingine nione kama ni yeye, nipate uhakika. Mungu alinifunulia mara tatu, akamleta yule yule, ila kwa njia tofauti. Yule yule akamleta mara tatu, na akanionyesha watu wawili alikuwa ameshawaandaa kwamba mimi nitakapotolewa yeye atawaleta. Ila Mungu waga ni mwaminifu sana. Alichokifanya, aliwachonganisha marafiki zake, yani wale ambao wanamsapoti, wanaompa nguvu, akawachonganisha wakafarakana. Yeye akarudi kuniomba ushauri, ino nifanyeje? Si nini? Kamwambia wewe simama. Na wala sikuweza kumchukia kabisa, kumwona kama yeye ni mbaya kwangu, kwa sababu nilijua Mungu anahitaji kupata utukufu zaidi. Yaani anahitaji kujua kwamba Mungu niliye naye mimi ni mkubwa kuliko Mungu anayemtegemea. Basi walifarakana, wale wote walikuwa kama kundi la watu 6 ambao walikuwa wananipiga vita. Wakafarakana wote, wakamtenga, na wawili wenyewe tena, au wawili walikuwa ni watu hatari ambao walikuwa wanamuonyesha mbinu, pita huku, fanya hivi, fanya hivi, ili kusudi huyu hakikisha unamuondoa. Wale wawili wakajiondoa kazini, wakavunja mkataba, na ni kitu ambacho watu hawakutegemea na wafanyakazi wote hawakutegemea, lakini wakajiondoa kwenye kazi, naye akabaki hana urafiki, hana rafiki, hana mtu yeyote, kwa sababu kule wote wanamjua kwamba yeye sio mtu mzuri, yani ni mtu ambaye anaweza kusababisha vitu mpaka ili kusudi wewe uweze kuharibiwa. Akawa anakuja ananiomba ushauri, akaniomba msamaha, ino nisamehe, najua mimi na wewe hatuzungumzi vizuri. Nikamwambia uwe na amani, waga mimi jinsi nilivyo, vile wewe unavyotaka tuishi ndivyo naishi na wewe. Lakini kiukweli nimemwona Mungu sana katika maisha yangu, ametetea kazi yangu, ametetea afya yangu, na naamini itazidi kusonga mbele.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi kabisa.
Basi na mimi napenda kumshuhudia Mungu leo kwa mambo makuu aliyonitendea wiki iliyopita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wiki iliyopita ilikuwa ni wiki ya changamoto kwangu. Baba aliniambia wiki hii itakuwa wiki ya changamoto kwako. Biblia inasema walio wake Mungu anawajua, na mimi ni wa Baba kwa sababu Baba ananijua zaidi.
Amen.
Amen. Baba hivyo niambia kuna jambo utalipitia, nikawa na nini, kwa sababu akiongeaga wewe amekuwa ameongea. Kwa hiyo nikawa naomba nini kitakachotokea. Yaani nikawa sasa.
Nilimwambia tukiwa sebuleni kuna jambo litatokea.
Amen. Basi ikawa siku moja nimeenda kazini, kukawa na taratibu ya kupima afya ya watu wote tu. Wafanyakazi wote tunapima afya, wanasema homa ya ini Kiswahili. Kiingereza wanasema hepatitis B. Sasa wakati wanapima, mimi wakaniambia nina hepatitis B, yaani nina ugonjwa wa homa ya ini. Sasa ugonjwa wa homa ya ini nikaenda kwanza nikaugugu, ugonjwa wa homa ya ini ndio nini sijawahi kusikia. Yaani nikaona ni ugonjwa mmoja wa kutisha sana. Sasa mimi ni zaidi ya ukimwi, maana kueneza kwako kwenyewe ni rahisi sana.
Ni zaidi ya ukimwi.
Nikaona homa ya ini. Kwa hiyo nikawa na wasiwasi sana. Yaani sikuongea na mtu, nikaenda moja kwa moja kwa baba. Nimeenda pale sasa nimwambie nisimwambie. Sikio nikajikausha. Nikawa na mke wangu. Yaani sikuambia mtu yeyote, nikawa nimekaa sina amani, yaani jasho linanitoka. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya pili yake nikasema hamna kitu kiwezekani. Nikaenda kurudia. Yule daktari akasema
Na pressure naye, pressure 60 165.
165. Wakati sijaugua pressure hata siku moja. Nikasema hii kitu gani? Nikaenda kupima tena, akasema unayo. Tena mbaya sana. Nikarudi, nikamwambia mke wangu, nikamwambia mke wangu nenda akapime ugonjwa fulani. Akaenda kupima, hana. Mtoto hana. Sasa unatoka wapi? Mimi mwenyewe ni mwaminifu. Nikawa najiuliza kweli. Nikaenda kwa mchungaji nikamwambia, kabla sijamwambia mke wangu, baba mimi eti nimepimwa na kuna ugonjwa Ugonjwa fulani. Akasema nilikwambia utakutana na changamoto, usiogope, hauna ugonjwa huo, nenda kapime, utakuja kuleta majibu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema labda kwa sababu napima hivi hospitali vidogo vidogo, nikaenda Aga Khan. Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda Aga Khan wakapima. Yule daktari anapima akasema mbona wewe, yani wewe ni mzima. Yani akapima wakafanya x-ray mwili mzima, system
Pigia makofi Yesu aliye hai. Hey.
zote za mwili ziko sawa. Yaani hakuna napoumwa.
Wow.
Akasema sasa kama ni homa ya ini wamekwambia hivyo, ungekuwa umeshaanza kuona dalili fulani kwenye maini, kumeanza kuleta labda vipele vipele, lakini wewe mbona uko sawa?
Makofi mengi kwa Yesu. Haleluya.
Basi akaniambia nenda ukafanye kipimo kikubwa ambacho kinapatikana, wanapima pale Aga Khan, lakini wanapeleka majibu yanatoka Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Yule daktari akaniambia kabla ya kupima uje. Akaenda akachukua damu akapima, akasema yani wewe unaonekana kwamba huu ugonjwa unao, lakini huu ugonjwa yani ulizaliwa nao. Yaani hauwezi kuambukiza mtu wala hauwezi kufanya hata kwenda kupima, sikushauri. Utapoteza tu hela zako bure. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema mbona nisha ukataa ugonjwa sina. Akasema yani hivyo hivyo wewe una ugonjwa huo. Ila tu ukisikiza madaktari unaweza ukafa. Utakufa kabisa. Maana unaona wasiwasi sana. Nikamwambia kwa kweli yani. Nikawa na wasiwasi kweli. Basi wakawa napima, akasema dalili utakuwa dalili fulani. Yaani kwenye karatasi yenyewe na majibu daktari anashangaa, inaandika huku negative huku positive. Yaani inachukua kama vikatuni katuni fulani hivi kwenye karatasi. Akasema bwana usifuate hii. Akachukua akachana, akaniambia wewe nenda bwana wewe mzima. Kwa hiyo nimshukuru Mungu sana.
Makofi kwa Yesu aliye hai.
Nikasema yani kwa kweli ni ugonjwa ambao nilikuwa na wasiwasi nao sana kwamba kama ni ugonjwa huu ninao itakuwa ni hatari.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninachotaka kuweza kuongea kitu kimoja ni kwamba ukimtumainia Bwana katika jambo lako lolote lile, Mungu anaweza. Kwa sababu yeye yuko zaidi ya magonjwa yote. Yaani yeye ni daktari bingwa kuliko madaktari wote.
Yes.
Yeye ndiye mponyaji. Yaani kwa yeye hata kama kuna kitu amekwambia, daktari amekwambia una kitu fulani, ukimkabidhi Yesu hakuna kitachokushindikana kwake.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mimi napenda kumshukuru Mungu. Cha kwanza nilikuwa na tatizo ambalo nilikuwa silijui. Ila Jumapili iliyopita nilipokuja kanisani nakumbuka baba alikuwa ananiombea, na kwenye mafundisho yake alikuwa anasema anafungua ufahamu au akili, anarudisha akili zilizoibiwa. Lakini mimi nilikuwa sijui kama akili yangu imeibiwa. Kwa hiyo katika maombi baba alikuwa ananiombea, ndio nikaja nikajiuliza. Kwa kumbe ndio maana nilikuwa napitia changamoto nyingi. Yaani naweza nilikuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi ambavyo kwa sasa, yani kwa muda ule, kwa kipindi ambacho nilikuwa napitia, nikawa siwezi kufanya hata kimoja. Yaani nilikuwa naweza kufanya biashara ndogo tu, lakini nikafanya kitu kikubwa. Lakini hata ile wazo la biashara nikawa sina. Yaani nipo nyumbani tu kama wanasema goalkeeper. Hata
Yaani huko nyumbani kama golikipa.
yani
Unasubiria tu udake upate udake tu.
mpaka nilikuwa najishangaa, mimi mbona naishi hivi? Mbona sikuwa hivi? Mbona nilikuwa na malengo makubwa na vitu vikubwa na viwazo vya kufikia, lakini
Jamani, mnasikia akili zinaweza zikaibiwa ukawa unatembea na akili za mzee libibi kabisa, wakati akili zako sio bibi
yani nilikuwa na malengo makubwa ambayo nilikuwa natarajia kufikia, lakini sijaanza hata hii hatua ya kupiga kuanza kufikia. Kila siku nawaza kufikia hatua kubwa, lakini sipigi hatua. Kama najiuliza kwa nini sifanyi chochote? Kila ninachojaribu kufanya hakiendi, au nikianza nakata tamaa na kiacha. Na kati nilikuwa ni mtu ambaye siwezi kukata tamaa, nikianza naanza na mpaka namaliza. Au nikiacha nimeamua kuacha, lakini sio nimekata tamaa. Lakini kwa siku ile, siku ya Jumapili ile, namshukuru Mungu, baba aliniombea nikafunguliwa kwenye upande wa ufahamu na akili. Na pia kwa siku ya leo tumesoma somo la Mungu ni wa nyakati na majira.
na majira.
Kwa hiyo nimeamini kwamba kuna vitu vingi nilikuwa napitia, nilikuwa najiuliza nakosea wapi? Yaani mbona sifiki kule nakotaka kufika? Lakini kumbe Mungu ni wa majira na nyakati. Najua anafungua, yani pale anapoona yeye wakati wake umefika. Na pale wewe mwenyewe unapoamua kutaka kufunguliwa. Kwa hiyo siku ya leo nimefunguliwa kwamba nilikuwa na vita ya hatima. Yaani kuna vitu nilikuwa navifanya kwa kipindi cha nyuma baba alikuwa ananifundisha sana. Kuna vitu vingi ananifundisha, lakini naona mbona sivifanyii kazi. Yaani naishi kama mtu ambaye hajasoma, kama mtu ambaye hajajifunza. Yaani sivifanyii kazi, yaani ufahamu kama umezuiwa usivifanyie kazi.
Lakini nikagundua kwamba kwa sababu nilikuwa na vita ya hatima, kuna vitu nilikuwa navipa kipaumbele kuliko vile ambavyo nakusudia kufika. Kwa hiyo namshukuru Mungu siku ya leo nimefunguliwa kwa somo na pia kwa maombi.
Amen. Piga Yesu makofi mengi, haleluya. Amen, amen. Mungu amemfungua, sema amen. Na wewe Mungu akufungue kwa jina la Yesu.
Kweli mimi nimesumbuliwa muda mrefu, ilikuwa kitu kinapita hapa kwenye ubavu, kinatembea umote mgongoni,
Yaani kinatembea kama kilicho na reli ndani.
kinapita kwenye tumbo kote
Yaani kama kuna lami. Kinazunguka hata bila traffic.
yani kinapita kote humu mpaka ubavu wangu ulishakuwa sasa unaniuma, unaniuma, unaniuma. Nawaza nini, lakini kuna kitu kinapita kinaenda kinakuja kwenye tumbo kinazunguka huku kote.
Kinarudi. Kinaenda kinapiga reverse.
Lakini leo baada ya baba hapa alipoomba akasema huyo nyoka namuua, nyoka namuua. Kwa kweli nikasikia kwenye tumbo kama kuna vitu vinaachia hivi, kama kuna vitu vinaachia kwenye tumbo, kwenye kiuno huku kote.
Kwenye tumbo. Mama, mjoka umeondoka.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Hili tatizo nimemwomba Mungu siku nyingi, nakuja hapa nasema iko siku kweli tatizo litaondoka. Yaani kila siku nikija hapa naomba Mungu anifungue kuhusu hilo kwa kweli. Namshukuru Mungu leo ameniona. Kwa kweli nimefurahi sana.
Pigia Yesu makofi. Mama, joka ameondoka. Amen. Leta na mkono kabisa. Mjoka umefanyaje?
Kwa furaha yangu nikasema nimpe baba hela alau aje market.
Na hili umeleta. Safi sana mama. Wewe una akili sana. Barikiwe mama. Asante sana. Nenda ukazidi kuleta na zingine.
Nilikuwa nimekaa bado naendelea kujifikiria, sijui niende, sijui nisiende, lakini nimeona jambo zuri kuja. Na mambo mengi ya kumshuhudia Mungu, mambo
Yashuhudie mwanangu, yashuhudie yawe wazi.
aliyonifanyia.
Ndio.
First ni kwamba nilivyosafiri kuelekea Morogoro, nilivyorudi nilikuwa najisikia vibaya, nilikuwa naumwa sana kiukweli, ila nilikuwa tunajikaza, nakuja kanisani, yaani najisikia vibaya.
Tunza kwanza hela
Baadaye kuna hali fulani ikatokea, nikaenda kupima, kwani naumwa kila siku alafu nachoumwa sielewi. Nikaenda kupima, nikaambiwa damu yako ndogo sana. Lakini cha kushangaza, yani hospitali za private hawakunipa chochote, walinipa tu vidonge, wakaniambia nenda nyumbani, jitahidi kula vitu vya kuongeza damu, utakuwa sawa. Siku ya Jumamosi, yani Ijumaa kuamkia Jumamosi usiku nikaumwa sana.
ya juzi,
Hapana, iliyopita nikaumwa sana, nikaumwa yani nikaumwa nikawa mbele sioni, sielewi, yani najisikia vibaya kiasi kwamba yani nikawa nahisi kama mbona imekuwa too much, usiku silali, mgongo unauma.
wiki iliyopita.
Asubuhi tukatoka nikaenda hospitali pale nikafanywa bed rest, nikaekewa chembe sahani, damu ilikuwa imepungua kabisa. Nikawa najiuliza maswali, hii inatokana na nini? Yaani nikawa najiuliza nina shida gani? Yaani haijawahi kutokea kiukweli. Kwa nini yani hali ya sasa hivi inanitokea nina mara nimepungukiwa damu, mara miguu inauma, mara hivi sielewi. Jumapili ilipofika asubuhi nikashindwa kuja, nilikuwa nimebanwa sana kifua, najisikia vibaya. Nilimwalikaga baba nyumbani, nikatamani hiyo Jumapili akitoka ibadani aje. Baba akaniambia, sasa mwanangu unakujaje kwako na wakati wewe hauji kanisani?
Una vikohozi kohozi,
Hauji kanisani, kwa nini usije kwa huku? Nikamwambia hapana baba, najisikia vibaya. Akasema basi sawa.
alafu unakohoa kama leo ikiwa super engine ile Subaru. Alafu baba aje nyumbani.
Basi baba, lakini namshukuru Mungu alikuja kwangu. Kwa kweli kwa mara ya kwanza kuingia baba nyumbani kwangu, alafu mimi mume wangu ni Muislamu, yaani Muislamu kabisa, alafu ameruhusu mchungaji kuja kanisani. Hilo ni jambo moja ambalo yani la tofauti, kwamba kila mtu anashangaa, yani inawezekana vipi mume wako ni Muislamu kabisa, alafu bado anaruhusu mchungaji aje nyumbani kwako. Kwa kweli hilo ni jambo kubwa sana kwangu na la kumshangaa Mungu kabisa. Kiukweli alikuja, yani aliwapokea vizuri, hata mimi mwenyewe nilikuwa nahofia, nasema sijui yani ataongea nao vipi.
Na kuku nikala, Yaani mimi nishasema nikija kwako nakuja kula. Sio nimefunga na kula.
Kwa kweli aliwakaribisha tu vizuri, akakubali maombi, hata walipoondoka, yani akawa comfortable kabisa, akasema nimefurahi kwa ugeni wa leo, nahisi nimebarikiwa. Yeye mwenyewe ndo anasema hivyo. Na mimi nikajisikia furaha kwa kweli, yani ni hatua moja kubwa sana nimepiga. Yani na uhakika ipo siku mume wangu atakuja tu ataingia hapa.
Makofi mengi. Wow.
Jambo jingine ambalo nilikuwa nataka kulizungumza pia, nilikuwa nataka kulishuhudia, nimeona Mungu pia leo kwa viwango vikubwa. Kwa kweli Mungu amenifungua.
Amen.
Yaani ninaona kabisa Mungu amefungua vitu vingi.
Amen.
Na nimefunguliwa na niko huru sasa. Na hata ujio wa baba nyumbani pia kuna baadhi ya vitu baba kwa kweli vimefunguka.
Safi kabisa.
But ni private, lakini yaani kuna vitu vimefunguka sana.
Kuna vitu ni private. Safi sana, mpigie Yesu makofi. Wewe kama unanikaribisha tu mimi nakuja kula. Ila usinipe nyama ya ng'ombe tafadhali, hata kakuku. Wewe nikaribishe tu, lakini nyama ya kuku. Wachungaji tunapenda nyama za kuku. Sina kubariki.
Kaitangaze TV.